Jambo ningependa kuambia ni ya kwamba hiyo mradi sisi hatukubali, na sababu tuko naye wananchi, ni hivyo ama sivyo? Sababu ya kwanza ni ya kwamba sisi tuna border county zaidi ya 4, that is Meru, Tharaka Nithi, Garissa, Kitui na Kilifi. Lakini ile border ile ambayo tuko jirani tuko na shida naye ni Kitui. Kwa muda ya zaidi ya miaka 20, Kitui imekuwa inatuvamia na hatujui ni kwa sababu gani wanatuvamia, ya kwamba hii sehemu ni yetu, Basargesa ni yetu, Kuriti ni yetu. Hii ndio jambo ambayo imefanya sisi tukuwe na uhusiano mbaya na watu kutoka Kitui, na hiyo imesababishwa na timu ya security kutoka upande hiyo kwa muda ile iliyopita, kwa sababu tunaona bila IEBC kuwa na watu ambao wanahusika na boda, tunaona watu wa sehemu hiyo pamoja na security team, I'm sorry to say this, wanakuja wanadaisha kwamba hii sehemu ni yao. Kwa hivyo sisi, Bwana Kamishna, sisi hiyo mradi
Tumsikize kwa heshima. Ngoja kidogo,
sisi hatukupendekeza.
wananchi, tumsikize, si ndio? Asante, endelea tu.
Hiyo mradi sisi hatukupendekeza, sisi hatukuomba. Ni nani aliomba na akailete hapa? Hiyo ni jambo la kwanza, kwa sababu sisi vile tunaona wenye wanataka wamekuwa wana invade hii sehemu ndio wamekuja na ile mradi ili waweze kuendelea kuchukua hii ardhi. Kwa hivyo, kwa hiyo sababu sisi hatukubali leo, hatutakubali siku zijazo na hatutakubali mchana na usiku.
Sisi kwetu boundary yetu vile sisi tunaamini ni Kasteni. Kasteni uko karibu na Mwingi,
Njia kwenda Zomeni.
kwa sababu kuna Meru National Park hapa, kuna Kabaa wameweka huko, wameandika upande North Eastern Coast na Eastern Province.
Tana River.
Hiyo barabara ikitoka huko inakaribia mahali inaitwa Mudha, huko pia imeandikwa hivyo. So hakuna kitu naitwa hapa katikati muingie na hiyo mahali hiyo kitu ikuwe huko, haiwezekani. Wacha tuongee juu ya IEBC. Tuko na polling station Sanargesa 048. Yule aliyeweka ni Mkamba, si Msomali, anaitwa Samuel Kifutu, kama mnajua, ilikuwa anaitwa ECK wakati hiyo. Alifanya 0232470 akaenda IEBC, tukaenda IEBC saa hii na huko ni Tana River. Kama IEBC wamesema ni Tana River, wewe ni nani unasema hapa ni Kitui? Kwa sio si kazi yako. Nikiingia makosa lazima polisi wanishike, si ndivyo? Wanipeleke wapi? Kotini. Jaji aseme mimi ni yeye ndio ako na haki ya kusema mimi ni guilty, sio? Si county commissioner anasema ni guilty, hapana. No. Sasa hii IEBC ndio jaji huko na umesema ni Tana River. Wewe ni nani unasema ni Kitui? Tuko na karatasi kidogo hapa ambao unaonyesha huko ni Tana River. Wameandika Besan Hargeisa Nursery School. Hawajaandika Kitui Nursery School. Ndio karatasi. Alafu 206 ndio iliwekwa hiyo polling station huko. 206 iliwekwa. Kuna maradi huko ya Tana River. Shule na Tana River, headmaster imetoka Tana River, analipa na mshahara Tana River. Ajabu.
Shule headmaster, walimu wote wanalipwa taarifa, na moja anatoka transfer huko anaenda huko. Huko Kitui wako na nini huko? Wana county commission. Elewa vizuri vile nakwambia, naongea na wewe, siongei na huyu. Alafu wakati ya KCPE watoto walikuwa wanafanya, polisi yetu imetoka huko wamepelekwa huko. Walikuwa wanaangalia wanachunga. Wapi ile askari ya Kitui? Tulipiga kura 10. Kura ilipigwa 10 huko, ilipigwa kura huko. Wale askari walikuwa wanachunga huko na NYS kutoka Bura na polisi yetu wa hapa wa Kitui walikuwa wapi? Hakuna haja tusumbuane. Hakuna haja tusane mandugu zetu. Tunakaa nao kama mzuri hapa. Wako na mahoteli hapa. Hatuna shida na wao na hatuwezi kuwa na shida na wao. Anaweza kuwa mwizi akuja aibe mbuzi kidogo na wengine aibe ng'ombe nini na nini. Hiyo ni tofauti. Hiyo ni ya wizi. Lakini tuko na uhusiano mzuri. Lakini wale wanatugonganisha ni security ya Kitui.
Sisi ni wananchi ya amani, hatutaki ugomvi, tunataka amani. Sasa Tana River na Kitui ni jirani, sisi ni jirani, tunataka tudumishe amani. Lakini mambo ya boundary, wacha tupambane sheria. Tupambane sheria, lakini hatuwezi kubali ya kwamba Kitui County ajenge station. Tumekataa hiyo. Hiyo tumekataa na tumekataa. Waxaad yeelaysiin stationka oo meesha lagu dhisaay waxaan dhahay lama dhisayan, waxaa loo dhisaynin Kitui County aa dhisi rabta, annagtaasaan diidan.
Sisi mandugu zetu Mkamba, mimi kufungua macho hivi naona Mkamba, mimi naona maka, mimi nasimama kufungua macho naona Mkamba, hatukukosana. Siasa sasa inaletwa ni watu wa Kitui, vile mwanamke anaondoka hapo kwa kiti. Kwa hivyo hatukupata ripoti yoyote, ardhi yetu inapokonywa bila kujua picha, naenda picha, wale watu wa Tana River tukakubaliana picha, ngoja bado hawajamaliza bana kamishna.
Okay.
Kwa hivyo sasa mimi nashukuru na naeleza kama mababa zetu, ni mtoto wetu, lakini mababa zetu, maanake nyinyi iko juu, sisi iko chini. Haki yetu, haki yetu nyinyi sikieni, hata kama tunakuja kufa, watu wa Kitui hawezi kuja wazee Mkamba, wazee Homa, analeta serikali tu. Kwani sisi si Mkenya? Sisi watu wa Tana River si Mkenya? Au serikali inajua kama sisi si Mkenya? Kwa hivyo station inajengwa hapo, serikali kuu iko kwetu Tana River. Kama pande iko commissioner, sisi iko na commissioner. Kama pande iko na DC, sisi iko na DC. Serikali kuu kama anataka kujengea sisi Tana River ya salama yetu, atoke ile ujenzi atoke Tana River, sio Kitui. Kitui jina yake akitajwa sisi tunataka kushika masiko hata. Kitui anaonea sisi na siasa, nataka kugonganisha sisi na serikali, serikali amalize watoto wetu.
Okay.
Kuanzia leo nyinyi si baba yetu, tunakataa mtu akuje kuiba.
Makofi kwa huyu baba wetu.
MCA wa Chawele, Mheshimiwa Yusuf Bile. Kwa majina mimi naitwa Jibril Mahmud Farah, ndio MCA wa Bangale and Majority Leader of Tana River County. Yangu leo nataka kufupisha. Nataka kuambia hawa viongozi wametoka kutoka Kitui na Tana River. Wamefanya jambo mzuri sana. Na nataka kumshukuru sana rais wetu. Jana alituahidi hii maneno mnakujia leo atasimamisha. Na tukiwa na yeye sisi viongozi kutoka Tana River, alipigia Kindiki, waziri wa Interior, na majority leader wa National Assembly, na amehakikisha amesimamisha hii ujenzi leo mlikuwa mnataka kufanya hapo. Bwana County Commissioner, kwa ukweli serikali ya Kitui kidogo imetufurikisha sana na imetusumbua sana kwa muda mrefu. Kabla haijafanywa public participation, hakuna public participation imefanya kuwa kutakuja kujengwa hapo police station. Mimi ni kiongozi wa Tana River na kiongozi wa Bangale Ward. Sijawahi jua, hakuna siku moja nimeambiwa ya kuwa ita watu yako kuja tukae pamoja, tuongee na wananchi, tuwafahamishe kuna ujenzi yote tunataka kufanya ama kuna police station inataka kujengwa.
Kila siku tunasikia tukiwa tunaenda tunasaidia wananchi, tukiwa bungeni tunasikia risasi inalia hapo, watu wanapigwa marisasi, magari zinakuja ya GSU, watu wanapigwa. Kuna wengi wengine wamevunjwa mguu, zimepachiliwa, zimepigwa kichwa, wengine wanalala mpaka wa leo, maploti zimechomwa. Na sisi nadhani hii serikali sio serikali ya Kitui peke yake, hii serikali inasimamia watu wa Kenya nzima. So hatujafurahia vile mlikuwa mna act, hata kama nyinyi mlikuwa mnachukua amri, na saa hii tumejua ile kitu tunafanya. Sisi na Wakamba tulikuwa majirani tangu dunia iumbe, haijaanza jana. Na sisi wenyewe watu wa Tana River vile tulikuwa tunapenda Wakamba, hata chama ile tulikuwa tunaingia ilikuwa ni ya Wakamba, ya Kalonzo Musyoka hapa. Lakini saa hii tumewahama. Saa hii sisi ni UDA, watu wa Rift Valley. Tunawaambia vizuri, hiyo police station haitajengwa na hakuna siku tutakubali ijengwe. Na tafadhali mkikuja, mkuje na nidhamu na vile desturi inasema. Mkikuja hapo msije mkakuja na nguvu ati kuja kupiga mtu, kufukuza mtu. Sasa hii ni watu wameelewa. Hatuko kwa serikali ya KANU ya watu kupigwa. So tunaomba tafadhali, sisi tumekataa kwa niaba ya viongozi wote, na nawashukuru sana timu ya IRBA, wamegangania sana hii mpaka imeahirishwa. Wao wanaye leo wangekuwa na sisi, wametuma salamu. Mmechukua salamu yao? Hebu inueni mkono juu. IRBA ni serikali ama si serikali? Mmekubali? Asanteni sana. So bwana County Commissioner, yetu ni kidogo. Sisi tumekataa hiyo mambo ya police station, ile mambo ya border, sisi tunajua vile tutadili na wenzetu. Asanteni sana.